Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii unaweza ukasubscribe, lakini usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika habari hii niloweza kukuandalia ni kwamba nimeweza kukuandalia video clip ambazo zitaweza kusababisha chama cha ACT WAZALENDO kufutwa. Lakini moja kwa moja ndugu mtazamaji wangu, nikusomee barua ambayo ni hatari kwa chama cha ACT WAZALENDO. Kama ambavyo unaweza kuona katika barua hii ndugu mtazamaji wangu, barua hii imeandikwa kwa katibu mkuu wa chama cha ACT WAZALENDO jijini Dar es Salaam. Lakini barua maudhui iliyobeba ni kwamba taarifa na nia ya msajili wa vyama vya siasa kufuta usajili wa kudumu wa chama chenu Alliance for Change and Transparency ACT WAZALENDO. Naomba urejee barua ya msajili wa vyama vya siasa yenye kumbukumbu namba hii ya hapo ya tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2018 na suala tajwa hapo juu. Katika barua ya msajili wa vyama vya siasa tajwa hapo juu, msajili wa vyama vya siasa alieleza ACT WAZALENDO kuwa, na nukuu, wakati ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatafakari adhabu nyingine ya kuchukua dhidi ya chama chenu, kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha sheria namba 18 sura ya 3 na 4, nasitisha chama chenu cha ACT WAZALENDO kupokea ruzuku ya serikali mpaka pale mtakapowasilisha ripoti za hesabu za fedha za chama chenu zilizokaguliwa na CAG za mwaka wa fedha mwaka 2013-14, 2015, 2016 na 2016 hadi 17. Kwa barua yenu yenye kumbukumbu namba hii hapo ya tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2019 mwaka huu na fomu namba PP 17, niliwasilisha ripoti za ukaguzi wa hesabu za mwaka 2015 16, 16 17 tu. Kwa kutowasilisha ripoti ya ukaguzi wa mwaka wa fedha mwaka 2013-14, mnakuwa bado hamjakidhi matakwa ya barua ya msajili wa vyama vya siasa tajwa hapo juu, na chama chenu kinakuwa kimekiuka sheria ya vyama vya siasa sura namba 258. Basi ndugu mtazamaji wangu, hiyo ni sababu. Lakini barua hii imeendelea kusema kwamba aidha, baada ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi wa kesi namba 23 ya mwaka 2016 iliyokuwa inahoji uhalali wa mwenyekiti wa Profesa Ibrahim Lipumba tarehe 18 mwezi wa 3 2019, kumezuka vitendo vya uvunjifu wa sheria ikiwamo kuchoma moto bendera za chama cha CUF. Basi ndugu mtazamaji wangu, baada ya barua hii kusomea, utaweza kuona matukio ambayo yalivyokuwa yanaendelea kule visiwani Pemba, ambapo kweli kuna baadhi ya wanachama wa ACT WAZALENDO wamekuwa wakichoma bendera hizo. Basi vinavyofanywa na mashabiki wa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa katibu mkuu wa CUF, ambao wanadai sasa ni wanachama wa ACT WAZALENDO. Kitendo cha kuchoma bendera za chama cha siasa ni kikiuka kifungu cha 11C cha sheria ya vyama vya siasa. Vile vile katika mitandao ya kijamii kuna video inaonyesha watu wakipandisha bendera ya ACT WAZALENDO kwa kutumia tamko takatifu la dini ya Kiislamu, takbira. Kitendo hiki pia ni kukiuka kifungu cha 9(1)c cha sheria ya vyama vya siasa kinachokataza chama cha siasa kuwa na ubaguzi wa kidini kwa mwanachama wake, na kifungu cha 9(2)a kinachokataza katiba, sera au vitendo vya chama cha siasa kuhamasisha au kueneza dini fulani. Aidha, tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2019, msajili wa vyama vya siasa alitoa taarifa kwa umma kukemea vitendo hivyo vya kuchoma bendera za CUF na kutumia dini katika shughuli za chama cha ACT WAZALENDO. Katika taarifa hiyo, msajili alieleza bayana kuwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa anayafanyia kazi masuala hayo. Mpaka nitakapoandika barua hii Hatujaona wala kusikia viongozi wa ACT Wazalendo wakikemea vitendo hivyo hadharani. Kitendo cha viongozi wa ACT Wazalendo kutokemea vitendo hivyo hadharani kinaonyesha kuwa chama chenu kimeafikiana au kilielekeza vitendo hivyo kufanyika. Kutokana na maelezo hayo hapo juu, vitendo hivyo vinaakisi ukiukwaji dhahiri wa sheria ya vyama vya siasa ambao pia unapelekea chama chenu kupoteza sifa za usajili wa kudumu. Hivyo, msajili wa vyama vya siasa anatumia fursa hii kukufahamisha wewe na wanachama wengine wote wa ACT Wazalendo nia yake ya kufuta usajili wa kudumu wa chama chenu kwa sababu tajwa hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 19 cha sheria ya vyama vya siasa, msajili wa vyama vya siasa anapotaka kufuta usajili wa chama cha siasa anapaswa kutoa taarifa ya maandishi kwa chama husika kueleza ukiukwaji wa sheria uliofanyika au ukosefu wa sifa za usajili uliopo na nia yake ya kufuta usajili wa chama hicho ili kukipa chama hicho fursa ya kuelewa kosa lake na kujitetea. Hivyo, kwa taarifa hii ya maandishi, msajili wa vyama vya siasa anakipa chama cha ACT Wazalendo siku 14 tu kuanzia tarehe ya barua hii kuwasilisha maelezo ya kwa nini usajili wake wa kudumu usifutwe kwa kukosa sifa za usajili na kukiuka sheria ya vyama vya siasa na jinsi ilivyoelekezwa hapo juu wako katika ujenzi wa taifa. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, na barua ambayo imeweza kupewa siku 14 chama cha ACT Wazalendo ni na cha kujieleza ni kwa nini chama chao kisifutwe ndani ya siku 14. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini usisahau kusubscribe chini ya video hii.
Yeah.
Yaani hapo ilikuwa hivi kwenye tuzo za sinema zetu zile, wasanii wakubwa walikuwa wamejipanga kwenda kuchukua tuzo. Msanii bora wa kiume na wa kiume na wa kike. Sasa kilichotokea ni msanii bora wa kiume akapewa mtoto wa Uhindi. Alivyokuja pale akasalimia na msanii bora wa kike akapewa mtoto mdogo wa kike. Wa Uhindi. Naye akasalimia.